Mtazamaji, hizi ni taarifa za Jukwaa la KTN, na baada ya kukufahamisha ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele siku hii ya leo, mtazamaji, sasa tunaingia katika sehemu yetu ya pili ambapo tunakuwa na Suala Nyeti. Hii leo mtazamaji, Suala Nyeti linaangazia masuala ya uhifadhi wa mazingira na hata wanyamapori, na vile vile kuhakikisha kwamba usalama wa wenyeji wanaoishi katika mazingira ambayo mara nyingi unakuta pia wanyamapori wanayatumia wanakuwa salama. Kivipi? Hapa ni kupitia mbinu mbalimbali ambazo zimewekwa kuhakikisha kwamba wale wanyama ambao wanaokuja maeneo yale wanakuwa ni wenye kuangaliwa vizuri, na hivyo basi kuepusha ile hali ya athari ambazo zinakuwepo. Mara nyingi mtazamaji, unakuta kuna baadhi ya wanyama ambao ni hatari sana. Tunafahamu vyema zaidi kwamba wanyamapori wana mchango wao katika kuimarika kwa uchumi wa taifa kupitia katika sekta ya utalii. Lakini pia tunatakikana tuwe makini zaidi wakati ambapo unakuta mazingira haya ya wanyamapori, unakuta pia binadamu wamo mle ndani. Mbuga tulizonazo hapa nchini ni nzuri na ni nyingi, lakini unakuta idadi ama ukubwa wa mbuga zile si kubwa vile, ni ndogo sana. Unakuta wanyama ni wengi mpaka wanatoka nje ya mazingira yale ya mbuga za kitaifa na kuingia katika mazingira ya wananchi, ili katika ile hali ya kutafuta nyasi na maji na vitu kama hivyo. Je, wanapoingia pale huwa kuna hatari? Hatari ipo mtazamaji, na inapelekea kuwepo kwa uhasama kati ya wanyamapori na binadamu. Mbinu zilizoko hivi sasa ni kuhakikisha kwamba kunaletwa vifaa vya kisasa kumshunga yule mnyamapori ili asifike mazingira yale, na anapofika basi ripoti zinapigwa kwa njia za kisasa kuhakikisha kwamba usalama huo unakuwepo. Hivi sasa mtazamaji, tunaye hapa mgeni wetu ambaye ni Nancy Githaiga. Huyu ni afisa anahusiana sana na masuala ya utafiti na sera katika shirika la uhifadhi ama shirika ambalo linaloangazia sana masuala ya mazingira yote, sio wanyamapori bali mazingira yote, linajulikana kama WWF hapa nchini Kenya. Ni shirika la kimataifa, lakini katika kipindi kilichopita kama miezi kadhaa kuanzia Oktoba kama sijakosea, ligeuzwa sasa limekuwa ni shirika ambalo linalitegemea hapa nchini Kenya. Karibu sana Nancy na asante sana kwa muda wako.
Asante Ali.
Moja kwa moja kwa manufaa ya mtazamaji ambaye anayekupata hivi sasa, hali ya wanyamapori hapa nchini Kenya kulingana na ripoti za WWF labda zinasema nini?
Mhm.
Maanake nyinyi mnafanya kazi kwa ukaribu sana na shirika la serikali la KWS bila shaka.
Mhm. Mhm.
Hali ya wanyamapori hapa nchini iko vipi?
Asante sana Ali. Pengine niseme ya kwamba kuna shirika WWF ni shirika moja na kuna mashirika mengine ambayo tunashikania kazi na shirika la uhifadhi la KWS.
Ndio.
Na wanyamapori kwa sasa tuseme kuna hatari. Kuna hatari kwa sababu ingawa tuna mbuga ambazo umeguzia, mbuga za kiserikali na pia mbuga za watu binafsi na pia mbuga za jamii, bado unaona ya kwamba kuna hatari kwa sababu ardhi ya wanyama imezidi kudidimia.
Ndio. Binafsi, ndio. Aha. Aha.
Ile ardhi ambayo ilikuwa wakati wa hapo mbeleni ambapo ungepata kwa mfano hata hapa Nairobi tuseme ungepata ndovu wakitembea wakiwa kwa hii mbuga ya Nairobi, sasa nafasi imekuwa ndogo.
Ndio. Ndio. Mhm.
Na kwa hivyo unaona wakitoka utawapata Kajiado, utawapata Makueni, kama ni Umasaini, ile nafasi ambayo iko ya mbuga ya serikali haitoshi, kwa hivyo utawapata wako nje.
Ndio. Ndio.
Na sasa watu wanaendelea kuuza haya mashamba, wengine wanaendelea kuweka ua ama fences, na ni kumaanisha ya kwamba kuna hatari kwa hawa wanyamapori.
Aha. Na ni wanyama gani ambao wako kwenye hii hatari? Ukizungumzia hatari hapa ni wanyama gani? Maanake tunafahamu ndovu wako wingi, kuna simba vile vile.
Mhm. Mhm.
Tuzungumzie wale watano ambao ndio kivutio cha utalii.
Mhm.
Tunazungumzia vifaru, tunazungumzia nyati, chui, duma na kadhalika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hawa wanyama wakoje hivi sasa? Tunao kwa wingi ama kuna uhasama ambao unapelekea idadi yao kudidimia?
Kuna uhasama. Ukiangalia miaka ya 80 hivi, 80 kwa mfano ndovu miaka ya 84 tulikuwa tunaongea mambo ya ndovu kama 100,000.
Ndio.
Sasa tunaongea mambo ya 35,000 Kenya nzima.
Kenya nzima. Aha.
Kama ni faru, hiyo miaka pia ya 80 70 tulikuwa tunaongelea namba kama 20,000, 20,000.
Ndio.
Sasa tuko 700. Kwa hivyo kwa kweli kuna uhasama. Ingawa hii namba ilikuwa imepungua sana, kwa mfano ya faru ilitoka hiyo 20,000 ikaja chini mpaka 350.
Aha. Ndio. Aha.
Sasa ndio imeanza kupanda, imefika karibu 700 kulingana na hesabu ya 2016.
700. Aha.
Kwa hivyo namba inapanda kidogo, ukiangalia kutoka 20,000 ifike 350 ifike 700, imeongezeka kidogo, lakini bado kuna shida zile tunasema za ardhi, kuna shida kwa mfano kuna climate change, Pia inaathiri sana mifugo, inaathiri sana wanyama kama ndovu.
Mhm. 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 Hapo nazungumzia wakati wa kiangazi kirefu kile.
Wakati wa kiangazi kirefu tunawapoteza wanyamapori wengi kama ndovu.
Aha. Aha.
Kwa hivyo kuna zile shida za climate ama sijui tutahitaji hali ya anga ikibadilika, lakini bado pia hata sisi wenyewe tunachangia wakati ardhi inadidimia na zile sehemu za wanyama kupita kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Hali ya anga. Ndio. Aha. Mhm. Ndio.
Zamani wanyama wangetoka Mara waende Amboseli.
Ndio.
Sasa nafasi hiyo imechukuliwa, tumeichukua tukajenga.
Na imezibwa kabisa hiyo.
Kwa hivyo haiko, imezibwa kabisa. Na kule ambako hakujazibwa tunasema kuna ua, kuna fences.
Aha. Aha.
Mtu akiwa na shamba lake ana fence, kwa sababu ni shamba langu, nitafanyia vile nataka kulifanyia.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo kuna shida ambayo lazima itatuliwe, lakini sheria iliyoko hii ya mwaka wa 2013, hii sheria ya uhifadhi inaongelea hayo maneno.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo ingetolewa kwa shelf iweze kufanyiwa kazi.
Ndio.
Kuna zile teknolojia na kuna yale mambo ambayo yameongelewa hapo ambayo yangetusaidia.
Aha. Tutazungumzia sheria baadaye, Nancy, lakini kwanza tuingie ndani kidogo. Umetaja kwenye miaka ya 80 huko, nikizungumzia mnyama faru walikuwa zaidi ya 20,000.
Zaidi ya 20,000.
Hivi sasa idadi yao ndio imeanza kupanda tena baada ya kushuka kutoka 300 hadi 700.
Imeanza 700 sasa.
Ni mbinu gani labda zimewekwa kuhakikisha kwamba hii idadi inaendelea kukua?
La kwanza ni hizi hifadhi, kuna hifadhi za serikali, hizi hifadhi za umma, na pia kuna faru ambao utawapata katika hifadhi za kibinafsi.
Mhm. Aha. Kwa mfano Ol Pejeta pale iko, nyinyi pia muna mojawapo hifadhi mlikuwa mnatengeza pale Tsavo.
Alafu pia ulinzi, Ol Pejeta hiyo sasa ni ya kibinafsi. Tsavo kuna hifadhi ambayo inaendelea Tsavo West ambayo bado haijakamilika, imekamilika lakini bado hatujapata faru kuingia huko.
Ndio.
Kuna kazi ndogo ambazo zimebakia, lakini hiyo pia ni sanctuary moja, ni hiyo sehemu hifadhi.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo wanalindwa sasa kama watu, kwa sababu wasipolindwa hivyo watadidimia kabisa.
Aha. Mhm. Aha.
Kwa hivyo wanapewa ulinzi. Uliguzia mambo ya teknolojia.
Ndio nilikuwa nataka kuingia sasa kwenye teknolojia. Nafahamu mna mradi pia maeneo ya Mara pale ambapo pia Nakuru ndio ambapo unakuta ile pembe ya ndovu kuna kitu mnaweka pale.
Ya Nakuru. Nakuru.
Sijui kama unaweza elezea hii ni nini hasa?
Pengine tuseme kuna mara mbili ama mara tatu hivi.
Aha.
Kwa faru ama pia ndovu kuna kile kidude sijui tutakihitaji transmitter inawekwa kwenye pembe, ili kama vile tuko hapa, ikiwa ni transmitter, kuna mwingine ana receive.
Aha. Ndio.
So ndovu akitembea ama akizunguka ama akitoka mahali anatakikana awe, basi watu wanapata ripoti yao, tunaita scouts, community scouts ama rangers wa serikali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na sasa wanaweza kumfuata wajue faru ameenda wapi, ni wapi amekaribia, kama amekaribia mashamba ya watu, ili watu waweze kupatiwa ripoti ama ili watu wa KWS waweze kwenda kuwaregesha.
Mhm. Aha. Aha.
Hiyo ni teknolojia moja ambayo utaifuata, ni transmission na receiving.
Aha.
Hiyo mnapeana habari na wengine wanaipokea kama vile tuko hapa sasa.
Ndio. Aha. Ndio.
Lakini kuna pia kidude kinawekwa, kwa vile tumesema faru wamepungua sana.
Aha.
Kila faru ana jina, kila faru anajulikana. Ni kama watu sasa, kwa sababu wamepungua sana.
Aha.
Kwa hivyo akizaliwa anajulikana, anapewa jina.
Mhm.
Akifa pia atajulikana na tujue kwamba ana death certificate kwa sababu amekufa.
Ala.
So kwa hivyo sijui wanafanyaje KWS, lakini sasa akifa wanaweza angalia hicho kidude na wajue huyu ni faru fulani.
Anatengenezewa death certificate.
Kama anaitwa Nancy, huyu ni faru Nancy ambaye alikufa, hata kama historia yake wataipata.
Wanaweza pata historia yake, labda hali yake ya maisha, afya yake, amekufa kwa ugonjwa gani ama amekufa kifo cha kawaida.
Ehe. Pengine hawatajua hizo details zingine zote, lakini watajua huyu ni faru fulani ambaye amekufa, na sasa waje kuangalia amekufa kwa ni watu wamesababisha ama ni ugonjwa ama ni nini.
Ndio. Aha. Mhm.
Kwa hivyo kuna hizo records ambazo zinawekwa. Hiyo sasa ni ya baadaye ili kujua huyu ni faru yupi.
Mhm. Mhm.
Lakini hiyo niliyoguzia kwanza ya transmitters, hizo vidude za kutransmit, au huyo utamfuata hata kwa kompyuta ujue yuko area hii, ametembea kilomita 40 siku ya leo, ameenda kutafuta maji wapi, hiyo unaifuata.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Aha.
Na pia ile kola pia hiyo inatusaidia kufuata.
Kuna ukanda ule anawekwa.
Ule ukanda anawekwa, na unawekwa kwa faru, unawekwa kwa ndovu na unawekwa pia kwa simba.
Ndio. Ndovu, simba, ehe. Hata chui, duma pia kuna wale baadhi wako na.
Kuna wale wanawekwa.
Aha.
So mnachagua mmoja kama ni kwa familia ama wawili ama watatu, ili kwa sababu kuna wale wanakuwa viongozi kwa hizo familia zao wanyamapori.
Aha. Hizi mbinu ambazo umetutajia ukitumia teknolojia zimewasaidia nyinyi ama zimesaidia shirika na mashirika mengine katika kuimarisha usalama wa wanyama na vile vile usalama wa wananchi?
Kusema ukweli zimesaidia sana.
Mhm.
Na nafikiria hiyo ndio sasa Ulinzi wetu utakuwa kwa teknolojia sasa hata siku za usoni, kwa sababu vile tunavyosema, hiyo ambayo unaweza kufuata na kujua mnyama yuko wapi wakati upi, akitoka nje ya mbuga ama akaribie maeneo ya watu kwenye hatari, hawa walinzi watajua na watakimbia wamuondoe.
Kivipi? Aha. Ndio. Ndio.
Kule ambapo si kola, kwa mfano Lake Nakuru, hii mbuga ya Lake Nakuru, huko ni kamera ziko huko.
Aha. Ndio. Mumeweka kamera huko.
Kuna kamera, tumesaidiana na KWS na kuna zile kamera ambazo ni za usiku.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mtu akikaribia National Park aweze pengine anamtafuta faru ama anamtafuta mnyama mwingine, watu wakiwa wameketi ofisini kwao ama mahali wanaangalilia hawa walinzi, watajua ya kwamba kuna mtu anakaribia.
Mhm.
Kwa hivyo hataruhusiwa kuingia, lakini wata prevent.
Aha. Aha. Vyema kabisa. Nancy, umeitoa vizuri sana.
Yeah.
Tukirudi mtazamaji, tunataka kuangazia nafasi ya mwananchi. Manake haya ni mazingira ambayo ni madogo sana kwa hifadhi zile kuwepo. Unakuta wanyama ni wengi wanatoka kutafuta lishe wakati wa kiangazi kirefu. Je, mwananchi mnamwangalia vipi? Je, mwananchi anahusishwa pia katika masuala haya ya uhifadhi wa mazingira ya wanyama na hata wanyama wenyewe? Mtazamaji, tuko na Nancy leo hapa Githaiga ambaye ni afisa ambaye anahusika sana na masuala ya utafiti na hata sera katika shirika la WWF hapa nchini Kenya, tukizungumzia masuala ya uhifadhi wa mazingira ya wanyama na hata wanyama wenyewe kupitia teknolojia ya kisasa. Ametaja masuala ya transmitter, mambo ambayo amesaidia sana kupunguza vile viwango vya uhasama kati ya binadamu na wanyamapori. Tutakuja tuje tushike sasa nafasi ya mwananchi. Je, mwananchi unaweza husika vipi katika hifadhi ya wanyamapori hasa na mazingira ambayo tunayoishi pamoja na mambo kama haya? Mtazamaji, usiende mbali, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.